Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Diva the Boss bwana ameweza kutoa, hii ni breaking news kabisa. Ameweza hapa kuandika mambo mazito sana sana, mazito mno, kwenda kwa Abdurazak yule mume wake, kwa sababu Diva the Boss anasema kwamba ana a lot of issues ambazo atakuwa na share moja baada ya nyingine na wananchi. Ana a lot of issues kutoka kwa Abdurazak zinazomhusu Abdurazak, tabia yake mbaya, mateso, manyanyaso, uzurumaji wa watu, tabia chafu na nini, zote atakuwa anazianika moja baada ya nyingine. So hapa kuna jumbe mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti, kama hii hapa anasema kwamba kuna video nitaposti, msilale jamani. Alikuwa anawaambia watu jana usiku. Anasema kwamba mtaamini ninachokisema baada ya hiyo video. Epuka sana kwa wanaojiweka katika misingi ya dini mtandaoni. Epuka sana watu waongo katika dunia. Hakuna dua kubwa kama ya Mungu. Lakini pia akaja akasema I'm single. Anasema kwamba anaposti video as I promised. Ninahamisha vitu vyangu vyote sahihi. Nina evidence za vitu vingi sana kuhusu Abduli, kuanzia kazi yake na vingine. Ni aibu sana, na mimi sio mke wake tena toka nilipo mtumia meseji za kumtakia maisha mema. Sihitaji mwanaume muongo, mnafiki, anayekusema kwa watu wake na mlinzi wa geti, sijui kupika, wakati hela ya chakula siku 10 mfululizo natoa mimi nikiwa nahangaika na watu wake kuanzia saa 11:30 asubuhi. Ni mnyanyasaji sana. Anasema kwamba ni mtu mwenye sura mbili. Kuhusu wateja wake ndio nina vitu vingi sana, sijui naanzia wapi. Na waonea huruma sana mnaokimbilia matatizo yenu kwa huyu mwamba. Lakini pia amekuja na kuandika sasa, hii ndo story ambayo nilikuwa nataka niwaletee, ambapo anasema kwamba ameoa mama ana umri kama wa mama yake, amemroga ili amuhonge mama mmoja bonge mweupe. Unaona bwana. Ameendelea kwa kusema kwamba Diva the Boss akaja akaandika kwamba amefanya siri, aliapa mpaka na msahafu, kudanganya hajamuoa. Akasema Diva the Boss mke wangu, huyu mwanamke ni dadangu, lakini wana mahusiano, nina video zao, nina picha pamoja na video zao zote mpaka ya deshi yake, yani uchi wake ama alikuwa anamaanisha. Lakini pia alikuwa anamroga sana huyu mama ili ampe hela. Akawa ananipa hela, nikamwambia hizi hela unamroga huyo mama unipe mimi, sizitaki. Anasema kwamba anaficha ficha sababu huyo mama yuko sawa na mama yake. Anasema huyo mama ana hela balaa, kwa hiyo Abdul yuko hapo kimaslahi zaidi. Amenipa hela sana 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 kutoka kwa huyo mama. Yani hii ni sababu sio yeye tu, watu wake almost wote wanapenda sana mtelezo. Amefata hela, umri wake na Abduli ni vitu viwili tofauti kabisa. Aliniambia anategemewa na familia nzima, hivyo lazima afanye lolote ili aishi. Mimi sio mke wake, na sababu nzima ni mambo ya kuoa. Kwamba na sababu nzima si mambo ya kuoa, ni mateso, manyanyaso na vipigo. Nasubiri aongee ili nitoe kila kitu cha familia nzima. I recorded everything bila wao kujua, na yeye kajua nina message nyingi na kila kitu anakana kusema kaoa, sababu mtu huyo ni mtu mzima, sawa na umri wa mamake mzazi. But almost uongo kwamba but mostly uongo na kutembea na wateja wake. Nilipata hizi story alipoenda kule Moshi msibani, na I played his game makusudi, lakini ilikuwa inaniuma nilipoambiwa mumeo ni Mario. Alikuwa anajificha katika gari moshi, anafichwa, anakaa Mbezi Beach bila kujua. Namuonea huruma sana sababu kiufupi he is not kwamba he is using her to live. Yani mama kabisa, mtu mzima kabisa. Na nimemwambia kabisa, wacha kuroga wa mama ili upate hela, unasingizia dada yako. Dada yako mnawekeana miguu. Watu walikuwa na mrekodi hadi video, unarara na mtu kila siku kitandani, kumbe ni msaliti mkubwa wa level kubwa sana. Yani ni mtu ambaye muongo sana, ni muongo mno. Yani na vitu vingi nilivyokuwa navyo hakuwa anajua najua. As a woman.
I feel not only betrayed but juzi juzi hapa alimtongoza anti yangu pia, ana hela sana. Hajui kama alikuwa hakujua kama alikuwa ni anti yangu. Alikuwa anamtumia voice ambazo ninazo. Sikuamini Abduli huyu huyu anaye hapa nyumbani anaweza kuwa mfusika kiasi hiki. Hayo ya Arusha ndio yani da. Jamani, naendelea. Nasubiri afanye interview ili aongee. Kuna vitu vingi nimeweka reserve. Eti nakupenda sana mke wangu kupita kiasi. I will do everything we wish kwa raha. Did I ask? Anasema kwamba did I? I did almost everything ili wewe, ila wewe ni user sana wa watu. Anaendaga naye hadi supermarket. All that ili aishi mjini. Anasema mimi kwamba ni mama mtu mzima kweli kweli. Juzi kaenda naye supermarket Masaki, ni aibu sana. Kila mtu akawa anamshangaa kumuona yuko na huyo mama. So huo ndo ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada Diva the Boss kwenda kutuambia mambo mbalimbali ya mume wake. Huyu akaja akasema kwamba kama na wewe upo upande wa Sheikh Abdulrazak gonga like twende sawa. Akaja akasema huu muda wa kuandika hili gazeti lote si bora ungetumia kutafuta bwana mwingine. Kwa sababu kwamba ila mpaka anaingia kabrini sito amvua, kwamba ila mpaka anaingia kabrini sitomvua nguo hadharani mwanaume aliyeona mbunye yangu, aliyenifanya nifike orgasm, anayenijua ndani na nje. Misunderstanding zipo na mwingine anakerekwa mno, ila timbwili letu ni mimi na yeye. Michambo yote nitampea tukiwa wawili, na magazeti ya Citizen atayasoma mwenyewe kwenye simu yake, ila kumjazia watu aisee, nimekataa. Yakaja akasema nyinyi ndo aina ya wanawake mnaosababisha wanaume wanaendelea kuwa na tabia za kishenzi kwa sababu mnawafichafichia siri zao za kishetani. Kwanza najichosha nini na jina lako kungwi. Okay. Yakaja akasema kwamba ndo maana ni kungwi umefundika kweli kweli hadi ukawa na wewe mwalimu wa kuwafunda watu wengine. Ujue baadhi ya tamaduni tunaziacha tu, but zina umuhimu sana kwa mwanamke anayejielewa. Hawezi weka mambo ya mume wake hata kama wamekwazana na kuachana, hayaweki hadharani. Anasema nimekupenda bure, chukua maua yako kungwi. So huyo kungwi amesema hata kama afanye nini lakini hawezi kuanika mume wake hadharani.